Don't want peace. I want problems always.
Ah, but why?
Mm.
Habari ya leo.
Ah, poa poa sana.
Uko salama?
Eh.
Nilikuja hapa saa 6 sikukupata.
Hata ndio nilikuwa naangalia kia store.
Eh.
Kuna store ingine hapa nimewekwa sahii nachunga.
Ah.
Mimi ni caretaker wa hii plot ingine ya juu sahii.
Oh, ulipata kazi hapa?
Na sahii mimi ni caretaker wa hapa bana. Eh, vitu ziko poa, ni Mungu, ni Mungu.
Oh. Hata sisi tuko?
Eh, na siku hizi kwani umejoin college?
Ah ah.
Mm.
Tulikuwa tu. Kwani hujasikia nani ametuacha hapa Onyango?
Eh, Onyango si nimesikia bwana Onyango amekufa vibaya.
Hii Onyango amekufa hapo bwana.
Onyango.
Tulikuwa tunasema bwana kama marafiki bwana tusiache Onyango aende hivyo bwana.
Hey. Mm?
Tulisema kama marafiki, tulisikia hata muziki inalia hapo nje.
Mm. Eh, nimesikia hata mimi nafaa nifike hapo kidogo bwana.
Eh, na watu na vikombe.
Onyango alikufa vibaya.
Sana sana bwana. Onyango amekufa hapo. Sasa nimesema tukuje hapa at least tufanye mchango. Tuende tulipe hata bills, tusaidie nini, tupeleke mwili nyumbani. Sasa ile ambayo uko nayo because watu wanasema pale but wewe hajaonekana, but wewe hajaonekana. Nikasema ah, wewe ni rafiki yangu nikuje.
Usinizoe.
Ha?
Usinizoe.
Aje.
Usinizoe.
Si nimekuja.
Hii ndio hii ni buku ndio umeunda. Kuchangia mtu mwenye hamkuweza hata saidia. Onyango si pressure ndio imemua hapa hata kukosa hata pesa ya lunch peke yake.
But why sasa?
Mmewacha mtu amekufa hata kupata pesa ya lunch. Pesa ya lunch Exodus, pesa ya lunch.
But why? Sasa pesa ya life, si ni watu wanachanga, si nime
Hajapata hata school fee kupeleka mtoto shule. Mtu amekufa na pressure juu mtoto wake haendi shule. Hata hii shule yu tu ya 1000 bob per term.
Sasa but why hiyo inaingiana je na mimi? Si mimi nimekuja kuchanga.
Okay, inaingiana juu. Mbona sasa ukue na nguvu ya kubeba kitabu sasa hii unamsanyia akikufa? Mbona unamchangia akikufa?
Si watu wanasaidia at least tuende tutoe.
Watu wagani kama si nyinyi?
Tuende
Wauaji. Nyinyi ndio mnaua ili mchange mkate kidogo, si ndio?
Sasa but why? Sasa nikate kimna. Si watu wanachanga, si watu wanachanga.
Na mbona okay, nani amekuandika hii kazi? Ni umejitolea juu kuna something you will get out of it.
Nimejitolea.
Msini wajua.
But why? Mimi sikuwa najua itakuwa hivi.
Na wajua. Na wajua.
Mimi nimekuja hapo tutoe kitu tuko nayo.
Na wajua. Mlijua, usiniambie ati hukujua itakuwa hivi.
Kama hutaki kusaidia Onyango achana tu nayo. Kama hutaki kusaidia mtu sema tu.
Nilikuwa nawaona vizuri nawaona amnanga kazi, amnanga kazi. Lakini watu wakikuwa na shida uwasaidii. Time yenye mtu amekufa ndio umebeba kitabu. Wewe saa hizi umebeba kitabu tano hapa. Kitabu ya Stacy, Stacy ulikuwa unamjua.
Si bado sina saidia but why?
Lakini mbona ulibeba kitabu yako kuchanga? Na hiyo mchango mbona sikusikia imefika?
But why? Mchango walisema hiyo siku walisema ni bele time nilikuwa napeleka pesa ukasema washa nini washatoa mwili.
Omera, kama kazi yako ni kuongoja wenye wamekufa, enda uchukue hata mbao uanze kutengeneza coffin. Wachana na kitabu.
But why? Mimi sikuwa najua hivi. Maneno kidogo kutoa hata kama ni 1,000.
Ah, mimi pesa yangu nitapeleka direct. Hakuna kitu naandika kwa kitabu. Kitabu gani? Ati nikuandikie kwa kitabu.
Acha kukua hivyo bwana.
Mamiwa, heri nikuwe hivyo. Heri nikuwe hivyo.
Saidia mtu bwana. Sasa wewe unafikiria wewe utachangiwa?
Nisaidie mtu bukule, mukule, mukule. Hii koti si ulinunua na mchango ya Stacy.
Ah, sasa ni nini bwana? Mbona unashout unapiga piga kelele mbele ya watu bwana?
Hii koti si umekata fare ya kwenda Kisumu kuzika Onyi.
But why? Si utulie ni nini sasa?
Kuongoja watu wakikufa.
God have mercy upon us.
Sawa basi, nimeenda basi.
Hata urufu ya nyumba yako si ulibadilisha na mchango ya matanga.
Unapiga kelele nini sasa unanigonganisha nini?
You think say they wise?
Si nimeacha maneno hiyo maneno ya pesa.
Mumu man.
Kwani lazima utoe?
Hata mama yako si ulinunua.
Ah, ya.